Watu walileta wanaume wawili.
Wamepanga kama asingekuja leo au wanaume ungewapata kwa gate.
Vizuri.
Sasa mama ya Trevor, kitu ya kwanza yeye ndiye aliforce, yeye ndiye aliongea na mama ya Mitchell kwanza waoane na kijana kwa sababu aliona kuna mali sawa sawa.
Mm. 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 Mhm.
Na yeye katika hiyo biashara wakaongea kwamba yeye akishaweka pesa ikishafika kiwango fulani wataenda wafungue kampuni nyingine, yeye na mama Mitchell na biashara zingine sasa kwa majina yao.
Mm. Ndio. Mm. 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 Mm.
Sasa mama ya Trevor yeye ndiye ana collect pesa zote, yeye ndiye anaweka, yeye ndiye ana manage na yeye ndiye anaweka sawa sawa.
Mm.
Madhe ni kweli.
Wewe ni mjinga ndio nakwambianga.
Ah, si hivyo.
Hello guys, mazalo kama Msafiree Show guys, kama kawa kama kawaida, mnajua kwenye tunafaa. Mnajua tumetafuta daktari manzee amekuja kwa hapa hivi. Unajua tumeambia mama ya Mitchell arudishe kila kitu amekataa. But sasa tuko na waja ni vizuri tuite daktari pia tupe mwelekeo kidogo. Unajua kazi ya daktari inakuanga mpoa sana. Juu kila mtu mwenye amehusika lazima atajileta yeye mwenyewe, unaona? Ya kwaje daktari?
Yes, nimeshukuru. Nilikuwa nimeandaa hii kikao na naona imetimia.
Mhm. Mhm.
Kila mtu ambaye nilikuwa natarajia afike amefika, na tunaweza anza sasa mahali ambapo tuliachia mara ya mwisho.
Mm.
Na mwelekeo ambao nilipeana, nione mahali vile watu wamezingatia.
Mm. Mm.
Baada ya hapo ndo tujue chenye inafuata.
Mm.
Asante.
Haya. Poa. So unajua ulikuwa umeambia mama ya Mitchell, alafu pia tumepata mama ya Trevor pia ako.
Yes.
Kuna venye pia amehusika kidogo.
Yes.
So maybe sasa wewe ndio utaongea na wao, akuambie mahali alifikia zile vitu zenye ulimwambia leta za Mitchell.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Sasa unajua katika kazi yangu nikipeanga mtu mwelekeo alafu aende kinyume na mwanzo vile tulikuwa tumeongea,
Mm. Mm. Mm.
huwa inanikasirisha sana. Kwa sababu wakati tuliongea mara ya mwisho na mama Mitchell, nilikuwa nimemwambia katika kikao ambacho kitafuata, akuje na vitu ambazo zitakuwa zimepatikana. Lakini sasa yeye badala ya kwenda kuleta vitu ambazo nilikuwa nimemuitisha, yeye akaenda akazidisha mipango zaidi. Na hata tunavyoongea leo siku ya jana kuna mahali amekuwa alikuwa amepanga vijana wakuje kwa hiyo boma, nyumba ya Mitchell, sawa sawa, wakuje wamfurushe, alafu atumie title kubadilisha vitu zingine ndio nyumba ibaki yake.
Nyumba ya Mitchell. Mhm. Mm. Mm.
Sasa unaona ni kunikosea heshima, na pia ni kama anavunja agano ambalo tulikuwa tumekubaliana pale mwanzo.
Mm. Mm.
Na uzuri ni kwamba ako hapa sasa, tutajadiliana na yeye tuone ni kwa nini aliamua maamuzi hayo ambayo tulikuwa tumeweka mwanzo.
Mm. Oh. Alafu pia ni kama wana date na Trevor, amesema ako na mimba ya Trevor.
Yes. Yes.
Yeah. Hiyo mambo ni ukweli.
Mara ya mwisho wakati tuliongea mliona nilikuwa na haraka, nilikuwa na maneno mengi ambayo ilifaa niwaelezee lakini nilikuwa nimejua kuna kazi nilikuwa nimefanya na mambo mengi huwa yanajitokeza sasa kama vile imejitokeza hivi.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Na kama unavyojua kwamba kila mtu ambaye amehusika kwa jambo huwa anafanya kazi anajitokeza.
Mm. Mm.
Na hata tunavyoongea saa hii unaona kuna mama amejitokeza pia hapo.
Mm.
Pia yuko kwa hiyo mlolongo tu ya watu ambao wanafaa warudishe kila kitu. Na ni vizuri ni kwamba ako kwa kikao.
Mm.
Hiyo ni kati ya kazi ambayo nilikuwa nimefanya. Sasa nashukuru amefika.
Mm.
Pia yeye nitampea mambo yangu, nimpee mwelekeo, alafu kuanzia hapo tuendelee.
Mhm.
Sawa sawa.
Mm.
So habari ya mama Mitchell?
Sio mzuri daktari,
Yes.
Mm.
sio mzuri kabisa.
Yes. So nashukuru uko kwa kikao. Unajua sasa angekuwa yuko kwa kikao ndiyo ingekuwa maneno mengine.
Mm.
Habari ya Mitchell?
Siko poa. Okay. Niko poa. Juu at least tuli retrieve gari, logbook na naaminia kwamba hizi vitu zingine pia nitapata.
Yes.
Yeah. So I'm good. Niko sawa.
Yes.
Siko sawa lakini tuendelee tu, niko sawa.
Ndio, nimeshukuru pia umefika kwa kikao. Unajua kuna wengine wanaonanga mambo yamekuwa magumu hata ana cancel kukuja kwa kikao.
Aya, after nimeona kazi yako, siwezi cancel.
Sasa yes.
Umefanya kazi mzuri sana na najua pia leo utafanya kazi mzuri.
Sasa huyu mama yako kuna mambo ambayo nilikuwa nataka kuongea katika kikao ya mwisho, lakini sikuwa na muda, lakini nikajua itajulikana bado kwa sababu kuna kazi ambayo nilikuwa nimefanya.
Okay.
Unajua katika kazi yangu napenda vitendo zaidi kuliko kuongea.
Mm. Mm.
Na vitendo ndio haya mambo ambayo umeanza kusikia kwa sababu hata mara ya mwisho ilikuwa niwaelezee kwamba mama ya Trevor, mama ya Mitchell Na Trevor walikuwa kwa mahusiano na hao ndio wamekuwa wakifanya hizo mambo yote, hizo mipango zote ambazo zimekuwa zikiendelea.
Mm. Mhm.
Na nimekwambia kwamba kuna mpango wa kufukuza kwa hiyo nyumba yako.
Ati walileta wanaume wawili.
Wamepanga kama asingekuja leo hao wanaume ungewapata kwa gate.
Kwani unajua aje?
Yes.
Kwani unajuaje daktari?
Huyu ni daktari anajua. Okay? Huyu ni daktari anajua.
Naongea na daktari, siongee na wewe.
Yes.
Nishakwambia, nimemjibia, anajua. Umesikia hizo vitu zote unajificha, anajua already.
Anajua aje? Acha aendelee tu. Acha aendelee.
Sasa mlikuwa mmejipanga na Trevor. Mmepanga watu wa kuja wafukuze msichana. Sasa naomba saa hii wale watu ambao walikuwa mmepanga, tafadhali piga simu warudi, kwa sababu mipango yenu ishajulikana. Na uzuri ni kwamba pia niko hapa. Sasa hakuna kitu ambacho kitaendelea. Sawa sawa. Alafu mama ya Trevor pia ndio huyo hapa. Sawa sawa. Yeye ndio mlimchagua kama kiongozi wa kusimamia biashara yote na pesa zote yeye ndiye akuwa anaweka, alafu baadaye mwende mugawane, mwanzishe kampuni nyingine na yeye.
Hakuna kitu, hakuna kitu. Hii ni mali yangu. Unafuatilia ukisema ati hii si mali yangu. Mbona? Hii ni mali yangu. La sitoki kwa hiyo nyumba nasema.
Mali umeiba. Mali umeiba.
Naongea na daktari, anaongea
Umeibia mtoto wako mwenye ulimwacha kwa hospitali.
wachana niongee na daktari. Mkuwe na heshima.
Kwani hajafanya kazi? Kwani she's been working. Kwani amefanya kazi?
Daktari. Hiyo si poa unaongea. Hiyo si poa kabisa. Mbona unaongelelea hivyo?
Amini usiamini, kubali usikubali.
Hiyo ni mali yangu. Hiyo ni mali yangu kutoka kitambo. Sijui hiyo maneno ingine unaitoa wapi? Sijui.
Sasa Mama Michelle.
Ati tunapanga, tunapanga nini?
Mama Michelle. Mama Michelle.
Mimi usimuite, usiweke hiyo Michelle hapo, muite mwanamke. Mimi si mama yangu.
Wacha, unajua kitu ya maana bora ameelewa masharti ambayo anampatia ama maneno ambayo anamuelezea.
Hii ni mama yako mzazi.
Sasa Mama Michelle na Mama Trevor. Mama Trevor, nimekusalamia.
Salimika, asante.
Habari ya wewe?
Niko poa.
Nimeona uko kwa kikao. Nimeshukuru sana ulikubalia mwito. Hata najua hakujua vile alifika hapa.
Singekataa. Ukiona moshi mahali, jua kuna moto yaweza waka. Na niko hapa.
Ongea na nguvu, acha kuongea nikao, ongea na nguvu ulikuwa unaongea hapa saa hii.
Kuwa na heshima wewe mtoto.
Alisema kuna pressure, kuna pressure.
Ni nini?
Kuwa na heshima.
Eh?
Niko hapa.
Unaongea na nguvu.
Wacha kushout.
Huyu anakuwa na shida ya sukari.
Ongea na nguvu
Niko
Usishout kwa
basi madhe.
hapa.
mama yangu, don't shout.
Eh?
Niko hapa ndio moto ikiwaka nizime. Kama mzazi.
So, umekuja kuzima moto. Sasa wacha nikueleze kwa ufupi tu ni kwamba mipango zote ambazo mkipanga na huyu mama,
Mama, imagine.
huyu mama ambaye mmepanga naye.
Huyu ni my daughter, please. Ni my daughter.
Mama.
So mipango zote ambayo mlikuwa mkipanga nayo ili kudhulumu huyu msichana. Sawa, ili kudhulumu huyu msichana.
Pardon?
Imagine. Ati mipango tumepanga.
Hizo mipango zote ambazo mmekuwa mkipanga imejulikana na iko juu ya meza na inashughulikiwa. Sawa sawa. Na sababu ya kikao ni kuja kuambia mipango zote naomba muende mu cancel.
Kuna mambo tumepanga mimi na wewe.
Mi sioni kama kuna jambo lolote tumepanga.
He? Hii daktari
Kwa hivyo daktari, hai.
Anadanganya.
simuelewi huyu.
Daktari anadanganya.
Huyu simuelewi.
Sisemi anadanganya, but ni kama amepigwa manini ya tumbo.
Lakini hatuelewi.
Manini?
Mangumi za tumbo.
Kwa hivyo unadharau na unamtusi daktari.
Ameelewa. Na
Mwenye alikuleta hapa kama wewe mwenyewe hujui ulifika hapa aje.
Hajasema hivyo. Amemdharau kweli.
sasa mimi sijamdharau.
Unajua
Lakini hatuelewi.
In short, ni kusema hivi, hao ni watoto hawezi elewa. Nasema mmempea pesa ya kutosha ndio akuje anyang'anye my daughter her properties.
Huyo unasimamia haki bana. Daktari unasema aje?
Sasa unajua hata wakati tunaongea hivi huyu mama yeye ndiye amepanga mipango yote kwa sababu aliona already mali iko kwa mama ya Michelle. Sasa itakuwa vigumu,
Ni mali yangu, ni mali yangu.
Itakuwa
ingekuwa vigumu kurudi. Sasa akaona wacha sasa, kwa sababu iko hapa, wacha aunganishe kijana yake na mama, maisha iendelee. Na mpaka sasa unaona sasa ako na mtoto, amempea mimba, ako na mimba yake tunavyoongea sasa hii, na mimba ni ya Trevor.
Oh, so ni ukweli mtoto wako amepeana mtoto. Mimba ya Trevor.
Na hata kwa kimila hiyo ni laana. Hata huyo mtoto inafaa tumshughulikie mapema kwa sababu akizaliwa itakuwa mambo mengine si ya kawaida. Sawa sawa.
Wacha tu azaliwe, hiyo laana iendelee tu kumwafuata fuata.
Kwani
Acha wazae.
laani gani? Na huyu ni bwana yangu.
Sema huyo mtoto anafaa anashughulikiwa mapema.
Tunasikiza daktari. Tafadhali tusikize
Daktari,
Nyamaza.
daktari atupee go ahead.
Sasa ni hivi, yes.
nikuulize daktari, hiyo lahani inatoka wapi? Na huyu ni bwana yangu.
Kwa hizo vitendo za ujinga mmefanya. Okay?
Vitendo gani?
Kunibia bwana, kunibia mali, kunihat. Unaona hii machozi nimelia, mnalipa.
Unajua mama
Nilikuwa nalia. Hata mimi nimelia sana. Mi kulia kaa kusema kulia hata ipimwe na liters. Mi nimelia sana.
Liters ngapi sasa?
Amenilisha sana sana.
Mwache kumuuliza Najua sukari yake inapanda.
Kama liters ngapi?
Sukari yake hii inapandaga.
Sisi ni watu wa joke sana.
Tena any more unapatia mamangu pressure. Siwezi ruhusu.
Sasa unajua mtoto yangu tunavyoongea saa hii mipango ambazo zilikuwa zimepangwa na hiyo ndio imenikasirisha sana. Mipango ambayo tulikuwa tumeongea mara ya mwisho ameenda kinyume. Sawa sawa. Tulikuwa tumesema kikao cha leo akuje na title deed ya hiyo shamba ya hiyo mali nyumba iko. Yeye ameenda extend mpaka ameenda kutafuta watu wakujua wafukuze Michelle kwa hiyo nyumba. Ndio. Na sasa mipango zote zimepangwa wewe na mama ya Trevor. Sawa sawa.
Acha malize daktari.
Nimestuka kusikia ati title deed ya nyumba yako ati
Ile nyumba ni ya kama ni ya Michelle?
Ni ya huyu.
Yeah. Ni yangu.
Umeamua kuja udanganye hapa, si ndio?
Hiyo nyumba ni
Devi. Hiyo nyumba ni ya nani?
Hiyo nyumba ni kama ni yetu sasa.
Si ndio?
Ni kama ni yetu sasa juu. Tunaona hii ni familia moja. Hii yani tunazunguka bara si kama ni ya huyu, na ule ni baba yake.
Nani alinunua hiyo nyumba? Nani alinunua? Nani alinunua?
Ni baba yake.
Sasa si huyu ni baba yako. Sasa si ni kama ni wewe ni sister yangu sasa. Hiyo ni hata wewe ni sister yangu ama ni? Sasa ni kama yetu sisi wote tu.
Sawa, tulia. Vikile nyumba ni ya nani?
Ya sister yangu.
Haya, sawa.
Yaani ulikuwa unaishi kwa nyumba yenye hujui ni ya nani? Surely.
Tulia.
Ni yangu na amesema ni ya sister yake. Wewe ndio hujui. Wewe ndio inaonekana wewe ni wawili ndio inaonekana hamjui.
Acha tupe daktari.
Mali yangu kwa mkono yangu.
Hatujui.
Huko tu kwa
Devi nakwambia.
I saw her name.
I warn you against those girls. Unasikia?
Mimi hata siko saidi yao. Mimi ameniuliza nyumba ni ya nani? Kama huyu ni mama yake, si ndio? Huyu ni mama ya huyu Michelle. Alafu ameolewa na ule alikuwa bwana yake. Sasa si huyu ni kumaanisha huyu ni baba yake. Kwa hivyo ni kama ni nyumba ni yetu tu.
Uwe mwerevu.
Sawa, daktari. Daktari unasema
Sasa wacha nipeane mwelekeo tafadhali.
Alafu daktari
Kama amelewa.
Tulia tu.
Wacha nipeane mwelekeo sasa.
Devi, unajua condition yangu. Please. Please.
Na kama hutaki kwe was. Nyamaza, kama hutaki kwe was. Rudisha property zangu. Nitashout vile najisikia.
Daktari time aongee.
Na kuomba unyamaze na ukijibu swali, please think twice. Eh?
Yeah, exactly.
Sawa.
Twice.
Najua dawa yako.
Haya, tulia basi.
Dawa yake ni pesa.
Bas, pesa.
Sawa. Acha daktari aongee basi.
Penda pesa.
Sawa sana. Nilikuwa naomba mnipee muda nimalize yangu, alafu nikishamaliza nitawapea muda pia nyinyi muongee.
Yange ukweli vile mambo iko.
Daktari aongee.
Acha daktari aongee.
Sasa ya mwisho ni kwamba kwa sababu mmekiuka ahadi ambayo tulikuwa tumeweka mwanzo, nilikuwa naomba Mama Michelle tu tafadhali, kama unaweza ondoka polepole kabla ya watu kukuja, ulete hiyo title deed ya hiyo shamba na ya hiyo nyumba ambayo, kwa sababu hapo tunataka nianzie. Kwa sababu mipango zako ni kutupa Michelle nje, kwa sababu unajua akikosa mahali pa kulala akili yake itakuwa stable. Sasa hata kufikiria itakuwa vigumu na itakuwa rahisi ya kupata muda wa kubadilisha hata hizo mambo na business, ubadilishe majina ikuwe yako, ndio kuwe na full access ya kila kitu. Sasa nataka tuanzie hapo kabla ya chochote.
Na mama ya Trevor yeye amehusikana na nini na hizi stories zote?
Sasa mama ya Trevor kitu ya kwanza yeye ndiye alikuwa, yeye ndiye aliforce, yeye ndiye aliongea na mama ya Michelle kwanza waoane na kijana kwa sababu aliona kuna mali. Sawa sawa. Na yeye katika hiyo biashara wakaongea kwamba yeye akishaweka pesa ikishafika kiwango fulani wataenda wafungue kampuni nyingine, yeye na mama Michelle na biashara zingine sasa kwa majina yao. Sawa sawa.
So kwa biashara mama ya
Mnashangaa amejua aje? Mnashangaa amejua aje hizo vitu zote?
tulia.
Daktari.
Yes.
Sikia.
Hii mambo nasema ni ukweli kweli.
So wewe kwa hiyo kazi ya
hii mambo si ukweli unasema.
Daktari.
Yes.
Kusema tu kweli hayo mambo hayo.
Bro tulia.
Yes.
Kwa hii biashara ya Michelle, huyu anafanya kazi ya account sawa?
Katika hii biashara yeye ndiye anachukua pesa zote. Sasa accountant, mama ya Trevor, yeye ndiye ana collect pesa zote.
yeye huyu
Yeye ndiye anaweka, yeye ndiye ana manage na yeye ndiye anaweka. Sawa sawa.
Madhe ni kweli. Si hivyo madhe. Mbona
Kuna mchekelea ati ni wa pesa na Think twice.
Huwa nakwambia hivi. Mimi ni mama Mimi ni mamako na ni mama mpenda pesa na ni mama mfanyikazi.
moja moja please.
Unataka kusema wewe ndio umeweka hizo pesa zote?
Zote.
Kwani huku
Kwa hivyo wewe ndio umezuia bado hiyo ka balance kakam.
Uliambiwa
Unaitisha mama yako balance
Kwa hivyo tumetoka mataani.
Uliambiwa unapangwa.
Sinakwambia.
Na matani mnarudi. Matani mnarudi. Matani mnarudi. Matani mnarudi.
Cheki Viki, unaonaje si uchague si ukam? Utaachwa mataani peke yako.
Acha yako tunakarusha nje.
Hizo zitarudi zote.
Daktari atatutibu. Si uchague. Viki, unaonaje tuki Michelle.
Sitaki hizo zenyu za uwizi. Ukarabati.
Na bado naweza kuwa si unaona mimi ni mtu trustworthy. Very trusted person. Unaweza enda majuu utafute zingine. Mimi naona
Kwanza by the way unanuka mdomo by the way.
Uachane na hii mambo.
Mdomo una bo. Sawa. Au make sense. Umesikia? Unyamaze. Umesikia? Una akili. Umesikia? Wote hamna akili.
Mdomo sana. Akili tunayo na tunaitumia vile ilivyo.
Akili mnajua ni kuiba. Hiyo tuna akili mnajua kuiba.
Kwanza wewe unakula mali ya msichana wako.
Sasa nataka kupeana
Mwenye amekuja.
Mwenye amekuita hapa pia. Mwenye amekuita hapa.
Naomba tu uombe useme kitu inafaa.
Sawa.
Sasa nataka kupeana mwelekeo wa mwisho, na kabla nipeane mwelekeo wa mwisho ni kwamba zaidi ya hiyo pia kuna mahali ambapo mko mmeanza kujenga wewe na Trevor bado. Sawa sawa. Hiyo title na hizo mambo na hizo documents za biashara kuna mahali umezipeleka. Lakini hii ambayo Michelle yako ndani hiyo iko sahi. Hiyo iko na hiyo tu ndio utahitaji sahi. Kabla niende, kabla niendelee na mengine, nataka nianze na hiyo. Baada ya hiyo ndio nikuje hiyo plot ambayo mko mmeanza kujenga wewe na Trevor.
Alafu huyu pia apeane pesa yote.
Alafu pesa kuna huu mwanamke nilikuwa nimemwambia siku ya leo akuje na pesa ambazo ako nazo na title. Badala ya kuenda kuleta title anaenda kutafuta watu wakuja wafukuze. Alafu pesa ambazo alikuwa nazo akalock. Sawa sawa. Sasa hata saizi haziwezi toka. Ndio nataka baada ya kuleta hiyo title leo, baada ya siku mbili hizo pesa zitakuwa ziko sawa. Sasa kwa katika kikao ambacho kitafuata akuje na hizo pesa ambazo ako nazo ambazo alikuwa amelock na title ya hiyo shamba ingine na biashara zote. Alafu hiyo siku bado mama ya Trevor Pia hiyo siku akuje na pesa zote ambazo ameweka kwa account ambazo amelock na biashara zote ambazo ana manage akuje na nini hizo documents.
atafanya nini hiyo siku? So sasa unafaa rudisha title deed mahali Michelle anakaa kwa ile nyumba yake yenye mlikuwa mna plan
siwezi enda bila hiyo leo.
Kitu nauliza, hizo mambo zote ulijulia wapi? Hizo zote ulijulia
Usijali mali alijulia, umesikia? Ambora amejua. Na hakuna kitu utanificha, hakuna kitu mtatuficha.
Sipeani mali yangu.
Umesikia?
Hii kitu siwezi. Siwezi.
Mwanangu. Hapo sioni mambo ikienda poa.
Enda tu rudi majuu tafuta pesa zingine.
Sasa juu umesikia mama yako ako na pesa za account, sasa umerudi huko.
Daktari hakuna vile anatu. Au daktari huwezi kutoa kwa mafuta. Huwezi kutoa mafutani.
Mama ndo kusema unajua. Mama ndo kusema. Maamuzi zote ni kwake.
Haya daktari, utaanza na nani sasa?
Daktari bado mimi
Sasa kwa leo natumai alikuwa ameshanielewa. Na kuanzia mwanzo nimekuwa nikiongea nikirudia kwamba title Ndiye anafaa ende.
ndio unafaa uende.
Naomba tu aondoke atupe kama ni 1 hour, tutakaa hapa, tuna shida. Tutakaa kwa kivuli kwa hapa. Mimi sina shida.
Me I'll wait. I'll wait for my properties.
Yeah.
I will wait.
But sasa unakaa kwa ile nyumba yako ndani.
Sasa niko.
But sasa title deed ndio hauna.
Title deed ndio sina.
Sawa, daktari.
Siku ya leo alikuwa amepangwa kutolewa kwa hiyo nyumba mtoto yangu. Na hata anajua. Anajua.
Hatukatai na hayo yote mnasema, na hayo yote umefidiwa sijui na nani. Niko tu na heshima kidogo juu nimesikia wewe ni daktari na wote ni watoto wangu. So siwezi kiuka boundaries niongee vitu zingine mbele yao. Lakini mi nasema hiyo title usipeane.
Upeane, si ndio?
Kabisa.
Haya. Daktari ongea na Michelle umpe command. Sasa utafanya aje?
Sasa unajua kitu ya kwanza alikuwa amenikosea kwa sababu leo ndiye alifaa kuja nazo, lakini sasa yeye amekiuka. Sasa hata kama ni kupewa punishment mimi sina shida.
Ulipewa kapesa ngapi hapo tuone kitu tunaweza fanya? Daktari, kitu gani hapo ulipewa tunaweza angalia tuweke zaidi hapo?
Mimi nafuata haki. Mimi nafuata haki.
Unataka kumhonga pia yeye?
Mimi nafuata haki. Mimi nafuata haki.
Unafuata haki, sio?
Mwenye amedhulumiwa, mimi niko upande wake. Yes.
Sawa.
Daktari ni mimi. Nyamaza, daktari anaongea.
Sasa kwa huyu mama anafaa apate punishment, alafu aende your title deed. Yes.
Lakini wewe daktari wewe. Hata daktari haoni vile. Sasa hiyo nyumba tukitoka, hiyo nyumba tukipeana.
Rudi mali mulitoka.
Daktari, sikiza, wewe ulishaoa kweli? Ulishaoa, uko na familia kweli? Unajuanga uchungu ya familia?
Wewe
Mimi nauliza. Sasa unataka watoto wangu watoke waende wapi? Mali ni yao.
Na wewe uende wapi?
Ni wao walinunua wakabuild, na mimi niende wapi?
Murudi mali mumetoka huko Kiamaiko, huko mali mmetoka. Umesikia?
Yaani wewe mtoto hata unihurumii vile nilikuweka miezi 9 kwa tumbo.
Thank you for doing that, okay? I appreciate, but the rest go to hell.
Napoteza wakati tu.
Go to hell.
Napoteza.
Daktari peana nini?
Naomba daktari amwambie Michelle aongee pole pole juu vile anaongelesha.
Daktari hakuongeleshi.
Daktari, fanya jambo.
Fanya jambo daktari.
Jambo daktari.
Michelle. Michelle, unataka wafanye nini kwanza?
Hata
Ni wote ama ni mmoja unaanza naye?
Mimi kwanza nataka
na deal na mama ya Michelle kwa sababu title iko around. Nataka aende. Na hiyo akitoka kwa nyumba alikuwa na roho mbili, akuje nayo ama asikuje nayo. Lakini kwa sababu alikataa, sasa itabidi apewe command aende sai sai.
Tutaona basi.
Good. I have a good command, daktari. Kwa sababu ameni disrespect. Nyamaza. Listen to what you're about to do. Listen to what you're about to do, okay? Daktari, nataka anipige salute. Okay? Huyu mama amenikosea heshima. Nataka hiyo heshima irudi. Okay?
Yes.
Aniombe msamaha. Okay? Akini salute, akizunguka zunguka hapa kama Michelle. Okay? Mwenye properties. Umesikia?